Nchapa gizani, utamu haupimwi mizani, likipanda ruhani, mtu sawe majirani, mara kwiji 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 gigi gigi gigi. Hello, hello, our people, good people. Here we are, your favorite girls, Chobis Twins. Tazama Maks Media, usisahau kusubscribe.
Bwana, siku leo tumefunga safari kutoka makao makuu ya chaneli hii mpaka Buza kwa Baby Nai, yule dada ambaye alitembea na bango mtaani ambao alikuwa na ujumbe mzito, ujumbe ambao hakuna mwanamke yote ambaye aliwahi tembea nao. Watu wengi waliweza kujiuliza imekuwaje kwaje, huyu ndio Baby Nai jamani, huyu ndio mwenyewe. Lakini siku leo tupo mpaka nyumbani, hapa ndo maskani kwake, geto kwake, nyumba yake. Lakini kuna kitu ambacho sisi hapa tumeona kinatushangaza sana, ndio maana tumeamua kufunga safari mpaka hapa. Baby Nai, habari?
Safi, habari yako?
Safi mzima,
Mimi mzima, sijui wewe.
habari ya kazi?
Safi, karibuni sana.
Tunashukuru sana tumefika, na kitu kikubwa ni kwamba tumekuja kwa ajili ya kukupa hai, lakini kuna kitu ambacho kimetuleta hapa.
Kitu gani hiko?
Bado nakijua.
Kuhusu nini? Kuhusu bango.
Sio bango si ushaachana nalo, lakini
Ah, bango siwezi kuachana nalo. Bango ndio lipo. So unaona nikiwa naenda kwenye stage na perform, lazima bango liwepo.
kwanza nimesahau kwanza kusifia, umependeza sana, hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Nani ambaye yupo chini hapa ambaye anaangalia sema yeye, Baby Nai bwana anamfanya na kuwa anapendeza pendeza kiasi hiki?
Mimi mwenyewe designer vile vile.
Wewe mwenyewe amepiga kitu cha chuchui.
Yeah. Kama kawaida, kifupi, miguu wazi.
Se noma.
Fresh kabisa. Niambie.
Kuna watu wanasemaga bwana, yani mwanamke hawezi kutoka bila kiasi fulani hivi cha pesa. Labda tuangalie kwanza hiyo chuchui kwa sababu tunaamini kwamba ni bei ghali sana. Wewe kwa upande wako bei gani?
Hicho chuo nilinunua Dubai.
Dubai.
Yeah.
Najua mambo yako.
Yeah, Dubai nilinunua ramu 10,000.
Kama 10,000.
Utawauliza watu wa huko ramu 10,000 shilingi ngapi?
Mimi mwenyewe sijui hao.
Au wanaita ram au wanaita nimesahau kidogo hela zao. Sasa unajua sio nchi yangu. Ila mara nyingi wanaita ram hivyo.
Ulitoa mwenyewe au ulinunuliwa?
Naitwa mwenyewe kwa unaonaje? Na hela za Dubai hapa nilipo.
Ulitoa umesahau? Ulipo hapo.
Yeah.
Baby Nai unaga mbambamba.
Sinaga mbambamba.
Okay, bwana Baby Nai bwana, tumesikia kwamba wewe kwa sasa hivi upo na kibenteni. Kijana ambaye wewe umecheka.
Mimi nimefurahi kibenteni changu kipo, maskini ya Mungu.
Kibenteni.
Nakilea, nakiogesha, kinaniogesha. Ndio habari ya mjini sasa hivi.
Vitu vyote hivyo anafanya.
Yeah, yule mwanzo alikuwa kidogo jeuri, nikamwambia niogeshe ngumu. Japokuwa nilikuwa namlea, lakini akajifanya kama yeye ni mwanaume. Mimi mwanaume. Sasa mwanaume kama huna hela ni ngumu. Lazima uwe chini.
Wanasema mjini hapa kuna baadhi ya watu wanakaa na vibenteni, kumbe na wewe ni mmoja wapo.
Unajua sisi nimeshakwambia, kuna siku ulishanifanyia interview nimekwambia sisi hapa sisi tuna hela. Tuna nini? Tunachotaka ni starehe. Nahitaji starehe. Mimi kikubwa kwangu ni starehe. Yeah.
Kikubwa kwako ni star.
Yeah, of course.
Kitu gani ambacho nakipenda sana kusema da nikikifanya hiki, yani hapa moyo wangu umetulia tuli?
Mwanaume.
Mwanaume.
Yaani nikifanya kivi sijakuelewa.
Yani kitu gani ambacho wewe unapenda sana, unajua kabisa hii style yako ya kwanza kabisa?
Mapenzi. Mapenzi. Yes, mapenzi.
Style yako mapenzi.
Sasa starehe gani nyingine? Kwenda kidimbwi, kwenda zote nishazifanya. Mimi starehe yangu mapenzi, sikufichi, napenda sana kufanya mapenzi.
Unapenda sana kufanya.
Sana, yani sana, yani sana, kila siku sana.
Kuna baadhi ya watazamaji, mashabiki zako wanatamani kufahamu wewe kwa siku labda unaweza kufanya mapenzi mara ngapi, au kwa mwezi unaweza kufanya mapenzi mara ngapi?
Na kwa sababu kibenteni changu nakilea mwenyewe, nipo naye muda wote. Tunaruka hata mara 10 mara 20, inategemea na mood siku ambayo tumeamka nayo.
Mara 10.
Hata yani inategemea na mood ambayo siku tunayo.
Hebu kwanza tuangalie kwanza, ulikuwa na mwanaume ambaye hivi karibuni uliweza kumtambulisha na hivi sasa hivi umeamua kuwa na kibentini. Tatizo nini hadi ukawa na kibentini sasa hivi?
Hata yeye pia alikuwa kibenteni, sema tu yeye alikuwa anajifanya mwamba. Hata yeye pia alikuwa kibenteni, namlea, namtunza, namlipia kodi, lakini akajifanya mwamba. Umeelewa? Sasa huwezi kuwa mwamba kwa mwanamke ambaye anakuhudumia.
Kwa hiyo na upo tayari hata kibenteni hiki kizingua lazima utatafuta kingine.
Kwani yani kikizingua na kitafuta kingine, yani mimi kibenteni kikizingua, kwa sababu mimi nataka starehe. Sasa kama huwezi kunipa starehe, ina maana hunifai, natafuta kingine.
Kwa hiyo biashara zako ni zipi hadi unakuwa na kibenteni ambayo kinakusaidia vitu kadhaa? Labda unasema kupika pika, kuogesha nini na nini.
Ananiogesha, atanipikia, atanikanda miguu, atanifuria, atanifanya kila kitu kwa sababu mimi nampa hela. Na mimi namwachia kwa siku shilingi 50,000 kibenteni wangu, na kwa mwezi nitamuingizia milioni 12. Kwa hiyo ni lazima afanye shughuli zake zote. Hiyo mwana nyumba safi.
Umeona?
Hiyo kibenteni wangu.
Kwa hiyo ndo kazi yake.
Lazima akishe mimi nguo zangu ananifuria, nguo zangu za ndani ananifuria, ananidekea, kitanda kinakuwa kisafi, kila kitu.
Hebu tumuone kwanza huyu kibenteni wa Baby Nai.
Kibenteni changu.
Tunamuita hivi?
Diblo kibenteni mwenyewe anajua kama kibenteni. Diblo njoo mpenzi wangu.
Anajua mwenyewe.
Tayari.
Nini tena?
Mayai yao mkanipika.
Mwambia kange.
Yeye mwa kwanza mabaya akange. Sasa sikia kwamba unaletaje sasa bila maji? Mimi nakiwa maji baby. Nilisha kwanza pamoja full. Mashallah. Unakia maji.
Jamani. Wapenzi watazamaji, bwana tupo na Baby Nai. Baby Nai bwana ameamua kuwa na kibenteni, anamiliki kibenteni sasa hivi nyumbani kwake. Hapa sio sehemu nyingine, ni nyumbani kwake.
Silipi kodi mimi.
Amepiga mwenyewe. Amepiga mwenyewe.
Haya, mimi kapika si ndio? Sasa niko ya moto, sijui kuonyesha kidogo. Ya moto kabisa unaona? Unaonaje?
Asa tamu sana. Bwana anaitwa nani kwa majina?
Diblo anai.
Diblo naye.
Kama ya, namshukuru Mungu kabisa.
Mambo vipi? Kwema.
Niko poa.
Amechangamka. Amechangamka.
Kama alivyo. Kuchanganya kila sehemu.
Kwa hiyo upo lazima kumtuma chochote kile, yupo tayari.
Huyu ni boy wangu. Yaani namfanya kama mume wangu, upande mwingine namfanya kama msaidizi wangu wa nyumbani ambaye ananisaidia. Kikubwa ananifanya ni enjoy, ananifanya ninawiri, ananifanya usafi, lakini nampa kwa siku shilingi 50,000 kwa ajili ya matumizi yake na chakula, na vile vile namlipa kwa mwezi milioni 12 kama nilivyokuambia.
Unamlipa kwa mwezi.
Yeah, of course anafanya kazi kubwa. Kitendo cha mimi tu mwili wangu kufanya mimi ni relax, kazi kubwa sana.
Kazi ipi ambayo akiifanya nafsi yako inalizika?
Massage ya ulimi.
Umesema?
Massage ya ulimi.
Massage ya ulimi.
Yeah.
Mwili mzima.
Ila jamani, tafadhali naomba tafadhali wasije watu wakaona wakasema bwana wewe, unanijua? Sawa.
Anakufanyia massage.
Massage ya ulimi kuanzia kwenye kiganja mpaka kwenye nywele, si mchezo.
I say, bwana, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mungu sana, niko poa.
Kwa majina labda unaitwa?
Mimi kwa majina naitwa Mandiblo mtu mbaya, lakini kwa saizi wananiita Mandiblo au wanaitwa Diblo naye.
Una muda gani hapo kwa Baby Nai?
Si muda mrefu sana, lakini siwezi kuhesabu, unajua kwa raha ambazo mimi pia nazipata, na enjoy, naishi nyumba nzuri, nalala pazuri, au sio bwana? Nafanya nachokitaka kwa wakati. Kwa hiyo sihesabugi muda, mimi naona kwa nini kwanza nilichelewa maybe kukutana naye. Najuta.
Kitu gani ambacho unakipenda sana kwa Baby Nai? Yaani hiki hapa da, kila siku lazima nimfanyie. Nisipomfanyia hiki nafsi yangu hairidhiki.
Anapenda sana uwe smart, anapenda sana uwe msafi, anapenda akifika nyumbani aone nyumba iko sawa. Muona bwana nikimpikia, yani anataka kula on time. So ni vitu ambavyo of course haviwezi kupita siku akivikuta tofauti kidogo anakuwa mkali kidogo. So lazima nilie sana, piga magoti mengi nini, sometimes anafunga nani chumba, akwambia no, naweza nikalia sana niko mlangoni pale.
Lala nje.
Anaambia tulala tu hata sebuleni. Sasa ukiangalia da, mimi siwezi tena sasa, yani bila kusikia hata harufu yake nakuwa sielewi, yani hata kidogo nakuwa sielewi yani.
Bila kusikia harufu yake haelewi.
Yeah, of course.
Haelewi bila kusikia harufu yako.
Mtoto mtamu.
Tali.
Hatari mtoto kiee, mimi muhehe unajua. Sasa wahehe hatuna mbambamba. Uwe. Tena muhehe aliochangamka. Kama kuna yeye amepooza, mimi ni muhehe aliochangamka.
Mimi naona mwehe uliochangamka.
Mimi ni muhehe aliochangamka. Umeelewa? Wahehe tuliochangamka tupo wachache. Kuna mimi, kuna Rin, kuna Raisi. Hao ndio wahehe ambao waliochangamka. Na kidogo kakangu, sio kidogo. Kakangu Steve Nyerere. Mzee wa kukusanya rambi rambi. Unaona muonaje sasa hivi yupo kwenye shughuli ya Nandi pale. Anakuambia shughuli Mbagala, shughuli wapi? Chezea wa muhehe aliochangamka yule.
Bwana sasa brother, unatengeneza vizuri hapa, ndio kazi yako.
Yeah. Ndo kazi yangu kama unavyoona. Kwa hiyo kila kitu kinatakiwa kiwe on point.
Kwa hiyo nataka kusema hapa hakuna house girl yeyote yule ambaye anasaidia hizi kazi za ndani, bali unafanya mwenyewe.
Hapa kila kitu nafanya mimi. Yaani mimi nafanya, mimi of course naweza nikasema kama nafanya overwork. Yaani mimi nafanya kila kitu ambacho anatakiwa kufanya house girl, umeona bwana. So nafanya kila kitu ambacho anatakiwa kifanye mume kwa mama. Kwa hiyo kila kitu nafanya mimi mwenyewe. Kama unavyoona.
Mbona nyumba kubwa sana, unaweza?
Si vitu vidogo sana hivi. Vitu vidogo. Sasa kama nakula vizuri, nalala pazuri, umeona bwana, nikiwa nataka kutoka napewa pesa ya pocket money. Sasa vitu vidogo sana kwangu, yani vidogo mno yani. Natamani kama vile tungekuwa tunaishi kwenye hall kubwa. Ni nyumba kubwa sana lakini bado naona kawaida sababu nishazoea, ndo maisha yangu haya. Umeona, ndo maisha yangu.
Baby Nai, huwa anatoka labda kwenda sehemu kuenjoy naye.
Siku moja moja natoka kuenjoy naye, lakini siku nyingine naweza nikatoka nikaenda kwa, unajua huyu namfanya kama mume wangu yupo, lakini kuna siku nyingine naweza nikapata mtu ambaye anaenda kunipa hela nyingi, natoka namwaga mpenzi wangu, mimi natoka, kuna mtu bwana, tunatafuta hela. Maana ananiambia baby, mimi naenda kutafuta hela, kwa hiyo nimediana na mtu ambaye ananipa milioni 2 au milioni 3. Akaniambia mke wangu naenda, haina shida, cha msingi vaa tu usalama. Nikamwambia kuhusu usalama hamna shida, naenda kule nafanya kazi yangu usalama na uvaa, nikirudi huyu ndo, lakini huyu ndo ananifurahisha.
Huyu ndo mwenyewe.
Yes.
Huyu ndo top.
Top in da.
Bwana Baby Nai anarudigi saa ngapi?
Majira yanatofautiana. Majira yanatofautiana, kuna siku anaweza karudi asubuhi, kuna siku anaweza karudi usiku wa manane, maybe saa 9 hivi. Umeona, so lazima nakuwa attention, simu yangu nakuwa naweka vibration mradi kwamba akipiga tu simu niwe tunaisikia ili mfungulie. Kwa hiyo sometime akiwa nikishaona imefika saa 9 nikiona kima sona hata usingizi unakuwa spot. Siwezi kulala kabisa, nishazoea hivyo. Kwa hiyo maybe anaweza kanikuta nimelala hapa sometimes, so akija tu tayari nimemfungulia, nimemtengea maji bafuni anaoga then analala.
Unamtengea maji bafuni anaoga.
Yeah, yani kila kitu nafanya, kila kitu.
Hata akichelewa usiku.
Yani hata siporudi sometimes anasafirigi, sio kuchelewa tu, kuna muda anasafiri aenda Dubai. Umeona, kwa katikati bali safiri akaenda Dubai kama wiki 2 hivi. So.